Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushare kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.
Unajua kuna wakati ambapo masomo mengine yanaonekana kama ni magumu, lakini kumbe wakati mwingine inatokana tu na zile mbinu zinazotumika kuwa sio rafiki sana kwa mwanafunzi. Lakini huu mradi unawapa mbinu walimu, mbinu rahisi sana za kufundishia, kiasi kwamba mwalimu hata kama topic ni ngumu hawezi kuiruka, kwa sababu ameshapata maarifa ya namna ya kufundisha hiyo topic. Kwa hiyo kwa kutumia zana ambazo zinapatikana maeneo tunayoishi, walimu wanazitengeneza, wanarahisisha ufundishaji madarasani, na hii inawavutia pia wanafunzi, kwa sababu wanafunzi nao wanashiriki wakati mwingine katika kutengeneza zile zana. Kwa hiyo inajenga pia creativity kwa wanafunzi, lakini mwalimu pia anarahisisha ufundishaji wa somo lake na uelewa wa somo unakuwa ni mkubwa zaidi.
Wahenga walinena shida ndiyo kipimo cha akili, na hata wakaenda mbali kusema shida pia ni mgunduzi. Baada ya kusuasua kwa matokeo ya ufaulu na uelewa kwa wanafunzi katika baadhi ya mikoa nchini, Chama cha Walimu Tanzania CWT na shirika lisilo la kiserikali la Helvetas wameamua kuanzisha mradi huu. Katika mradi huu, walimu wanafundishwa mbinu rahisi za kufundisha wanafunzi katika masomo ya sayansi ambayo kwa miaka mingi yamekuwa changamoto katika shule za Tanzania.
Tunatumia mbegu kama hii ya njegere, pia tunatumia chelewa, tunatumia toothpicks, rubber bands, vipisi vya malapa, misumari, mbao na vitu vingine. Kwa hiyo hizi hapa, hizi mbegu zinatusaidia wakati wa kufundisha masomo, so topic ya geometry, vitu kama namba, namba pia ni geometry, jinsi inavyoandikwa ni geometry. Kwa hiyo tunaweza kutengeneza namba 4 kwa kutumia hiki, tunaweza kutengeneza vitu mbalimbali. Kwa mfano naweza nikachukulia hii hapa ni point. Kwenye hii point niki extend ninapata line. Kutoka hii line niki extend, nikipanua kwenye upande mwingine ninapata mielekeo miwili vya vipimo, two dimensions. Kwa hiyo kutoka hapa ninatengeneza sasa, naweza nikatengeneza mraba. Kwa hiyo nimetengeneza mraba na tunagawa hizi mbegu kwa wanafunzi wote madarasani. Walimu watagawa kwa wanafunzi wote. Kila mtoto atatengeneza alichoagizwa. Kwa hiyo kila mtoto atashiriki, atatenda zaidi kuliko mwalimu. Kwa hiyo mtoto ataona kitu hiki. Pia tunaweza kutengeneza pembe tatu kwa kutumia hiki. Kwa mfano tayari ni pembe tatu. Unaweza kutengeneza pia na maumbo mengine mengi. Lakini maumbo haya ambayo tumetengeneza kwa kutumia hiki, sasa tuna uwezo wa kutengeneza kwenye hiki kibao cha msumari, kimia cha msumari. Tunaweza kutengeneza mraba humu. Tayari nimetengeneza mraba. Ninaweza nikatengeneza trapeza. Kwa hiyo watoto wanaweza kutengeneza maumbo mbalimbali kwenye hiki hapa, maumbo mbaba mbalimbali, pembe tatu, mstatili na maumbo mengine. Lakini hii pia inaweza ikatumika pia katika kutengeneza hata namba. Anaweza katengeneza namba.
Au herufi. Kwa mfano hapa tayari ameshatengeneza herufi Q. Kwa hiyo anaweza katengeneza hata herufi mbalimbali huku. Anaweza katengeneza namba, herufi na vitu vingine vingi. Lakini kuna hiki hapa. Hii pia inatumika kufundishia pia na sehemu mbalimbali. Kwa mfano unaweza kama hiki hapa, kama hiki hapa. Tayari hapa tumegawanya kitu kizima katika sehemu kuu nne. Kwa hiyo mstatili umegawanya katika sehemu nne. Kwa hiyo tumetengeneza kila moja ni robo. Kwa hiyo unaweza tumefundisha sehemu, maumbo bapa, herufi na vitu vingine vingi. Lakini tuna hiki cha duara. Hiki cha duara. Kazi yake hii ni kufundisha sehemu pia na pia tabia mbalimbali za duara. Tabia mbalimbali za duara tunaweza tukaifundishia hapa. Kwa hiyo mtoto anaweza akapata tabia mbalimbali za duara hapa.
Donatian Malusu, yeye ni mratibu wa mradi huu kutoka Helvetas. Hapa anatuelezea mikoa ambayo inatekeleza mradi huu, mafanikio na changamoto zake.
Kwa hiyo mradi huu ulianza tangu mwaka 2000, lakini ulipita katika awamu tofauti tofauti. Kwa awamu zote tuliweza kufikia shule zaidi ya 2000. Lakini kwa awamu ya mwisho tulifikia kwa kutumia mpango wetu wa SIT, tumeweza kufikia shule 200 katika mikoa ya Arusha, Manyara na Kilimanjaro. Lakini kutokana na matokeo tuliyoyaona kwamba ufaulu umezidi kuongezeka, tukiona mfano wa shule katika jiji la Arusha, kipindi cha nyuma hawakuwa wanashika nafasi ya kwanza, lakini tulipoanza mpango wetu wa SIT tangu mwaka 2017 tumeona mabadiliko, wilaya imeanza kuongoza. Kwa hiyo mwaka 2018 ilikuwa ya kwanza kitaifa na mwaka 2019 pia imekuwa ya kwanza kitaifa. Ilikuwa ni tokana na ushirikiano ulioko kati ya Chama cha Walimu, shirika la Helvetas pamoja na serikali katika ngazi za mikoa na tawala na TAMISEMI. Kwa hiyo katika ushirikiano huo tumeweza kuona mafanikio makubwa hasa katika utendaji wa walimu darasani. Makundi rika yamewasaidia walimu kujadiliana mada mbalimbali.
CWT ni wabia wa mradi huu. Wao ndoto zao ni kuona mradi huu unafika mikoa yote Tanzania, kuboresha mbinu za ufundishaji kwa walimu ili kuongeza ufaulu kwa wanafunzi.
Lakini ili mwalimu aendelee kuwa bora, lazima kwenye taaluma yake ya ualimu tuendelee kumweka vizuri. Kwa hiyo ukiangalia kazi tunayoifanya ni kazi ya mwajiri, kumwendeleza mwalimu ni kazi ya mwajiri, lakini tumekuwa sehemu ya mwajiri kuwaendeleza walimu ili wawajibike vizuri, tudai haki zetu vizuri, yaani awajibike vizuri, tudai haki zetu vizuri. Wameeleza vizuri walimu vizuri sana hapa. Ukiangalia kwa ameelezea tu jiji la Arusha peke yake, nini kimetokea baada ya mradi huu kuingia Arusha. Ilikuwa haifanyi vizuri, sasa inafanya vizuri. Kwa mimi kupitia waandishi wa habari nishukuru serikali, lakini serikali tuunge mkono. Kama tunaenda mikoa 6, uwezekano wa kwenda mikoa yote 20 upo. Serikali tukiungana pamoja. Tumeenda mikoa 6, bajeti hii ni ya chama cha walimu na wahisani. Kama tukasema sasa wote chama cha walimu na wahisani tukae meza moja kwamba sisi bajeti kama chama cha walimu hii hapa, wahisani hii hapa, serikali na sisi tunaweka mkono. Kutoka mikoa mitatu imekuwa 6, huenda ikawa 12. Hii ni manufaa sana kwa serikali yenyewe, kwa watoto wetu na kwa jamii. Kwa hiyo mafanikio haya yatakujeje? Ni pamoja kama serikali, of course hatusemi hatuungi mkono, kwa sababu hata kibali cha walimu kuja kwenye mafunzo, kuruhusu mradi kwenda kwenye mikoa ni serikali. Lakini kwa sababu serikali asilimia kubwa ni kuhakikisha kwamba watoto wanapata elimu, walimu wanaboreka kwenye taaluma yao walimu, waje tuungane pamoja, zaidi ya kutoa kibali. Siku moja wakitenga budget wakaongeza hapa, inawezekana mradi ukaenda mbali zaidi kwenye mikoa yote.
Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushia kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.